Kuna utitiri wa machifu, yani niseme kuna machifu matapeli, ila wanapitia migongo ya machifu. Ndio ulikuta tunaingia kwenye ajenda hiyo kwamba wazee wangu nimewaita hapa, hivi machifu Sumbawanga tuwe mia. Mbano kuna historia inayohusu machifu na sehemu za kukaa machifu zinafahamika, na ndio maana kati ya vitisho ulivyopata, ulivyoniambia tu ID imekuja kwamba ndilo kundi la kundi moja, kampuni moja inaitwa Fikahem, ndo wamekuwa wakipita mitaani na kujitambulisha kwamba ni machifu, na ninajua ni lazima ndo walifika ofisini kwako wakasema usipomaliza si kule Sikaungu nini, tutaanza kuwa ni kundi kutoka kwenye hii kampuni ya Fikahem. Mimi nafikiri wazee wangu hata pale mwanzo niwaambie kwamba ninyi si mnazungumza, yani unaogopa kwamba pengine yule Afrika, mimi hata kinifuata wananifahamu kwamba mimi ndio mwenyekiti wa machifu mkoa wa Rukwa. Ni kampuni ya Fikahem ndio tuna ugomvi nao, wanapitia migongo ya machifu yani tuseme maslahi yao binafsi. Sasa na kwa bahati mbaya wadau walio mbali wanakuwa hawajatambua, yani wamekuwa na udanganyifu mwingi, na ndio maana nilipofika ofisini kwako nilitaka nikuombe kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe umekuja hapa ni mgeni, hebu naomba tukae mimi na wewe kama kiongozi wa machifu, ikiwezekana na mwenyekiti wa waganga, tuzungumze mawili matatu kuhusu kampuni hii, kwa sababu kampuni hii tulikaa pamoja na tukapigana marufuku toka mwaka 2022 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Wangaba akiwa mkuu wa mkoa na wataalamu mbalimbali, tuliitana tukapeana majukumu. Akatoa agizo kwamba kwa kikao hiki cha toka tarehe 1 mwezi Januari 2022 kuanzia sasa, ninyi kampuni ya Fikahem kama mnataka mjisajili kama Fikahem, machifu wabaki kama machifu, wajifanyie shughuli zao wenyewe, na machifu ndio watachaguana uongozi wenyewe, na machifu ndio wanashughulika na masuala ya kusimika. Kwa hiyo mimi kabla hatujaendelea na wazee, ningeomba na hii kampuni ya Fikahem wamejificha, wana kaofisi kao fulani pale kwenye mazingira ya pale Bomani pale, wanajifanya wamefungua ofisi pale. Ofisi ile ukweli, yani mimi huwa naumia, ofisi ile inatumiza, wanachafua hali halisi ya machifu mkoa wa Rukwa kwa kuwachangisha watu pesa mitaani ovyo ovyo, kusimika machifu ovyo ovyo, kujibandika vyeo ovyo ovyo. Na ndio lengo la kuitana kikao hiki kwamba wazee, naomba mje mtusaidie, hivi mfumo wa machifu ndivyo unavyokuwa. Huyu na kale ka kampuni kanaendeshwa hasa, maana mimi si mwenyeji wa muda mrefu, kanaendeshwa na watu wawili. Mtu mmoja anaitwa Joakim Sikulumbwe, Anatoli Sikulumbwe, mwingine anaitwa Mchina, ndio anajifanya ni viongozi wao pale, wanaotembea tembea kwenye himaya zetu kufanya vurugu na kusimika machifu hovyo.
Mimi ninachokifahamu ni mtu mmoja ambaye msipoangalia ndio aliyeanzisha vurugu za kuleta vurugu na kuwasambaratisha. Ni jambo ambalo hawawezi hata siku moja. Hakuna mtu anayekataa FICON na taratibu zake. Wanaweza akaendelea, lakini wasiingilie katika tawala za machifu. Tawala za machifu zina utaratibu wake kama mlivyotueleza katika risala yenu, lakini ni vizuri kwa kweli tufanye utaratibu. Hawa viongozi wa FICON ambao waliotajwa, hatuwezi kuwa tunamung'unya maneno. Siku ambayo mtakapoona kwamba mnaita kikao, waiteni katika kikao hiki ili tuweze kuja kuonana nao na kuzungumza nao ana kwa ana na kuwaeleza dhahiri juu ya swala hili, kutoingilia mamlaka nyingine ambayo inayotambulikana kabisa kabisa kisheria. Na uhuni wa namna hii unaweza ukasababisha watu mkafarakana kati ya chifu na chifu, kati ya eneo na eneo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mfanye utaratibu, mwenyekiti na katibu wako, kuwaita hao watu Ili tuje tukae tuzungumze, tuwasaidie. Mpaka mmekuja kuanza kulalamika namna hii, mmeshaingiliwa. Ndio maana mnachonganishwa kati ya serikali na ninyi, kati ya vikundi na ninyi, jambo ambalo kwa kweli hawajui. Watu wanasema kwamba tunaanzisha utawala chifu huku mlikosema wapi? Sikaungu. Sikaungu kule wapi na wapi? Tumekuwa na wakina Mzindakaya hapa miaka na miaka, wakina Mzee Koso, wakina Mzee Ntuka, hatujawahi kusikia, wala mimi mwenyewe katika umri wangu wa miaka 79 hii sijawahi kusikia kwamba lile eneo likawa na chifu